Kama ambavyo ameeleza mkurugenzi kwamba halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambayo ni sehemu ya wilaya yetu ya Ubungo inayo majimbo mawili, na katika majimbo yote mawili tulipata fedha ambazo zimekwenda kutusaidia kuchochea maandalizi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwakani. Pesa tulizozipokea zimepokelewa vizuri na zote zimetumika kama ilivyotakiwa, bilioni 1.6 na milioni 20, na kazi hii iliyofanyika imetusaidia kukamilisha madarasa 27, madarasa 54 yako kwenye hatua ya mwisho. Kamati ya ulinzi na usalama imetembelea miradi yote na hali ni shwari kote ambako tumepita. Tuchukue fursa hii kukushukuru wewe kwa maelekezo ya mara kwa mara ya kuhakikisha tunajali miradi hii ikamilike kwa wakati na kwa ubora, lakini pia nikuhakikishie kwamba maandalizi ya kuwapokea wanafunzi kwa shule zote hizi mpya pamoja na zile za zamani yako vizuri, kwa maana ya kupitia elimu msingi na elimu sekondari. Lakini jambo la mwisho ambalo tunataka kukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais katuletea hizi pesa, lakini maelekezo yako ya mara kwa mara yametusaidia kuhakikisha kwamba yale malengo ya kuhakikisha thamani ya fedha, ubora wa miradi unakwenda kama ambavyo inatakiwa. Ni imani yetu mkoa wa Dar es Salaam utakamilisha madarasa haya kwa wakati, hasa sisi tukiwa sehemu ya mkoa huo, lakini pia hakuna mtoto katika shule zote ambazo zimeongezewa madarasa atapata changamoto. Jambo la mwisho, hatua ya utengenezaji wa madarasa haya imekwenda pamoja na uwekaji wa madawati. Kwa hiyo tunavyozungumza na wewe, kama ulivyoona tayari madarasa ambayo yamekamilika, madawati yameanza kuwekwa, na haya 54 ambayo yanatarajiwa kukamilika hivi karibuni pia madawati yake yatawekwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko tayari kwa ajili ya maelekezo yako kwa kadri unavyoona inafaa baada ya kukagua miradi yetu hii ya leo. Karibu.
Nipo katika ziara ya kikazi ya kukagua kuona ujenzi wa madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Nilianza juzi kwa kwenda katika wilaya ya Ilala, jana nilikuwa wilaya ya Temeke na leo niko katika wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa Rais ameupatia mkoa wa Dar es Salaam fedha bilioni 12 milioni 360 kujenga madarasa 618. Katika hizo fedha wilaya ya Ilala wamepewa fedha za madarasa 310, na juzi nilivyoenda wenyewe nao wameendelea kujenga na asilimia 70 wako katika hatua za ukuta na kuwezeka kwa kiasi kidogo. Jana nilivyokuwa Temeke, wale nao wako katika hatua zaidi ya kujenga. Wana madarasa mengi, Temeke 207, Ilala 310. Nyie mna madarasa 81 na mmepewa fedha bilioni 1.6. Hakika katika ziara yangu bila kupepesa macho, Ubungo mmefanya vizuri. Yaani mmefanya vizuri, na mimi sijaenda Kinondoni, naenda kesho. Ila kama ni kutangaza kwa watu waliofanya vizuri mpaka sasa katika mkoa wa Dar es Salaam ni wilaya ya Ubungo. Madarasa 27 tumeyaona yamekamilika, 54 katika hatua za mwisho. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba nyie ni kama mmemaliza, na mkuu wa wilaya anaongea kwa kujiamini kwamba tarehe 25 wale nimewasogezea mbele kwamba nyie jamani, nyie mpaka tarehe 30, na wanahangaika huko. Lakini hata kama wale wa madarasa mengi, basi katika hali ya kushindana ningeaona na yaliyokamilika 27 kama huku. Ningeaona na yale ya kuwezeka 54 kama huku. Lakini unajua hata watoto ukiwauliza wakiwa wamechelewa, mmoja anakuambia mimi bwana niliwahi, mwingine anasema unajua foleni, mwingine anasema unajua mimi sikujua hata kituo wapi wanapandia gari. Kila mtoto atakuwa na sababu zake. Kwa hiyo Ubungo mliwahi. Kwa hiyo ukiwa na watoto unajua kabisa huyu hapa ananidanganya, huyu hapa ni tabia yake, huyu hapa anasema ukweli. Kwa sababu mlipewa hela siku hii moja. Basi ningesema muwe atipaa mseme basi nimekuta kila wilaya kuna madarasa 27 yaliyokamilika. Si mna 310, basi 27 yaliyokamilika. Na mnionyesha 54 yanayomalizikio. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi sana Ubungo.
Nikupongeze mkuu wa wilaya na kamati yako ya ulinzi na usalama, mmefanya kazi nzuri. Nikupongeze mstahiki meya na madiwani wenzako, mmefanya kazi. Nikupongeze mkurugenzi Beatrice na management yako kwa kufanya kazi. Hakika kama kigezo hiki cha madarasa ndio kigezo cha mtu kuendelea kuwepo, nyie mmepona. Maana mmepitia vigezo vingi. Tumepita yale ya uviko mkaruka. Safi. Ubungo bado mlikuwa wa kwanza. Wa kwanza kumaliza. Mmekuja operation ya anwani za makazi, mmefanya vizuri. Na haya mmeongoza. Na mimi napenda sana kumsifia mtu ili mwingine akasirike. Unajua bwana, hata lazima mtu uwe na wivu wa maendeleo. Kwa kweli hata mimi nikitoka hapa bwana, najua wale bwana wako vizuri. Nimefurahi sana kabisa. Yaani niliposoma ile taarifa tu nasema leo basi ngoja nichomekee na shughuli za NMB kunifanya. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa chama mlioko hapa. CCM oye!
Oh yeah.
Haya yanayofanyika, unajua mwisho wa yote sisi tunaingia kwenye serikali, mnaohangaikia ni nyinyi wenyewe. Nani awe mwenyekiti wa serikali za mitaa, nani awe diwani. Miaka iliyopita ikifika muda huu ni msaragambo. Yani mshike mshike. Unaona mtu mwenyekiti wa serikali za mtaa anapita kugongea michango, madarasa tunatakiwa kukamilisha, watoto watakaa chini. Lakini kwa muda ambao rais amekuja kuanzia mwaka jana, anatenga fedha kutokana na mahitaji, tunakimbizana, madarasa yanakamilika. Na mwaka huu tena kafanya hivyo. Kwa hiyo tumuombee Mungu. Tumuombee Mungu. Ameliona hilo. Amewasaidia walezi, amewasaidia wazazi. Kwa hiyo ile msaragambo ule mshike mshike sasa umepungua. Ni wewe tu kuhakikisha mtoto ana madaftari, ana viatu, ana uniform na elimu bila malipo kishatangaza. Kwa hiyo Mungu atupe nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo ulikuwa na kazi ya kukagua ujenzi wa madarasa katika manispaa yetu ya Ubungo ambayo ni sehemu ya wilaya ya Ubungo. Katika wilaya yetu Mheshimiwa Rais alituletea shilingi bilioni 1.6, na fedha hizi zilikuja kwa lengo la kujenga madarasa 81. Hivi ninavyozungumza na wewe madarasa 27 yamekamilika, na hivi ninavyozungumza na wewe madarasa 54 yako kwenye hatua ya kupaka rangi na kufungwa vitasa tayari kwa ajili ya kukabidhiwa. Kazi hii kubwa na nzuri imefanywa kwa ushirikiano mkubwa baina ya viongozi, watumishi, wananchi pamoja na nia njema ya Chama cha Mapinduzi kinachoongoza serikali. Tuwapigie makofi wote ambao wamekuwa sehemu ya mafanikio haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule hii ambayo unakuja kukamilisha ziara yako ni shule mpya katika kata ya Mbezi. Kata ya Mbezi kijiografia ni miongoni mwa kata kubwa kabisa ndani ya wilaya yetu, lakini ni miongoni mwa kata ambazo zina watu wengi, zinaunda population kubwa ya wilaya ya Ubungo. Kwa msingi huo palionekana ipo haja na hoja katika fedha alizozileta Mheshimiwa Rais tuwe na shule moja ambayo itawahudumia watu wa Mbezi kwa ukanda huu ambao unaungana na Msigani pamoja na Goba kwa ukanda huu. Watoto waliokuwa wanatoka maeneo haya walikuwa wanakwenda kusoma mbali sana, na kwa sababu tuna barabara nyingi kubwa ilikuwa inahatarisha mpaka usalama wa watoto. Kwa hiyo uwepo wa shule hii karibu utakwenda kujibu hoja na haja ya usalama wa watoto katika eneo hili. Lakini kabla ya kukukaribisha, tutoe shukurani za dhati kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo, na tumpigie makofi mengi sana, yeye pamoja na idara ya elimu pamoja na walimu wote ambao wamepata nafasi ya kuwa hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa wapo walimu wakuu wa shule wanafanya kazi nzuri kwenye hizi shule zote ambazo zimepata fedha mpaka sasa hakuna hoja ya ubadhirifu hata ya shilingi moja. Tuwapigie makofi walimu wetu wa shule. Labda kama kuna chenji ukaguzi utatuambia, lakini so far na wewe ni mtu wa CPA, mambo yako ni mazuri, utatusaidia kujua huko mambo yamekaaje. Lakini walimu wakuu wa shule zetu wako hapa, wamefanya kazi nzuri. Waratibu wetu wa elimu wamefanya kazi nzuri. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ilifanya ziara ya kukagua madarasa yote 81, darasa kwa darasa, na kila shule alipewa mjumbe mmoja wa kamati ya usalama kuwa mlezi wa shule husika. Lengo ni kuhakikisha kwamba muda uliopangwa, ubora unaotakiwa na ufanisi vinakamilika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninayo fahari kubwa Kukukaribisha sana katika wilaya yetu ya Ubungo, katika jimbo la Kibamba na katika kata hii ya Mbezi. Pamoja na mambo mengine, umepata nafasi ya kuisikiza taarifa ya halmashauri na umepata nafasi ya kukutana na wananchi pamoja na viongozi, na ni imani yangu kwamba katika maelezo yako utasema mambo yote ambayo umekusudia kuyasema. Mwisho, kwa niaba ya wenzangu tukushukuru sana watu uliofanya vizuri kwenye ajenda ya madarasa mwaka huu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na kwa wananchi ambao mlikuwa mbali na hapa, tumeambiwa Ubungo ndio tumeupiga mwingi kwenye zoezi hili. Kwa hiyo ongezeni makofi. Baada ya maelezo haya sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Comrade Amos Makalla.
Lakini katika kupita pita kwangu toka juzi, leo nimefarijika. Sijaenda Kinondoni kesho, lakini mpaka leo Ubungo mmefanya vizuri, mmefanya vizuri sana na kwa ubora. Maana kuna haraka tukasahau ubora. Nyie ni haraka na ubora. Angalieni madarasa yanavyong'aa, angalieni, safi kabisa, mmefanya vizuri. Nilikuwa nasema wote tulipewa hela siku moja. Ubungo waliokamilisha kabisa madarasa 27, hata leo watu wangeingia darasani, lakini 54 ndio kama hayo tu unaona anapiga piga rangi, yani ni kama tayari. Sasa nikasema kule, hata ukiwa na watoto ukawauliza, nyie kwa nini leo mmechelewa? Wakiwa watatu, yupo mmoja anakwambia mimi sio katika wachelewaji, nimewahi. Mwingine anasema unajua foleni ya magari. Mwingine anasema sikujua hata unashukia kituo gani. Lakini wote wanajitetea, ila Ubungo ni mtoto ambaye amewahi sana. Na wale baada ya kutoka hapa sana hoja ya kuwaeleza na kuwauliza, haya mmepewa mengi, nionyesheni 27 kama Ubungo. Haya mmepewa mengi, nionyesheni 54 yanayokamilika. Kwa hiyo tembeeni kifua mbele. Lakini pia kumbukumbu zangu zinanionyesha si kwa hili tu, hata madarasa ya Uviko Ubungo iliongoza, ilikuwa kwanza kumaliza. Basi nafikiri kale kasalamu kenu Ubungo yetu
Fahari yetu.
Unajua nayo ni moto eh? Kwa hiyo nimempongeza mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri walioifanya. Nimempongeza mstahiki meya na madiwani wake kwa kazi nzuri waliofanya. Nimempongeza mkurugenzi Beatrice na management yote kwa kazi nzuri waliofanya. Niwapongeze wakuu wa shule wote kwa usimamizi mzuri. Yaani hatupati shida ya mkurugenzi kutoa maelezo. Kila mkuu wa shule ana maelezo yake katika shule yake. Nimetoka kule nimeona shule ya mwanamama safi, hapa mwalimu mkuu safi. Hongereni sana. Sasa leo hapa ni kata ya Mbezi. Diwani huyu bwana ana bahati, kila hela zikija yeye anasomba tu. Kila hela zikija yeye ana, kwa sababu kuna shule iko karibu nilienda kuiona. Wananchi wakaniambia hapa kulikuwa pori, si tunashangaa Mama Samia madarasa haya kuota. Sasa anaota tena kwenye kata, mmeongeza shule nyingine kabisa. Hongereni sana, shule safi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba hii sasa utaratibu wake wa kusaidia Changamoto ya madarasa, hawa wamepata shule mpya kabisa. Shule mpya kabisa. Na naambiwa kwa sababu kata hii ilivyo, kwa hiyo kata zingine za jirani, kwa maana mama pale Goba atakuja hapa, anasikia Msigani mtakuja hapa. Kwa hiyo tumepata shule nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa, na nimefurahi kuwaona wana CCM wengi katika mkutano huu. Hili ni jambo letu, ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi, na sisi lazima tumlinde na kumsemea Dr. Samia Suluhu Hassan. Msiogope hata kidogo, msiogope. Hao wanaosema eti tusimsemee wana ajenda asili. Mimi hata watoto wangu tu nikinunua uniform hajanishukuru, next time nanunua oversize kubwa kabisa ili aniulize mbona sio kipimo changu. Hapo ukipunguziwa anasema asante baba, safi, unakumbuka. Sasa hata kwenye nyumba watoto hawakupongezi, hawakushukuru, hiyo nyumba ipo. Lazima utambue wewe ni kiongozi katika nyumba. Ukileta kilo 5 za nyama anasema asante baba, leo tumebadilisha. Ukileta maini, asante baba, leo. Hiyo ndio inaonyesha na kukutia moyo huko nako. Kwa wana CCM msirudi nyuma na wala msidanganywe, lazima mtumsemee Rais Samia Suluhu. Ajenda yao ikifanikiwa, yani kila mmoja hapa eti James asimame aseme jamani, tumefanya kazi, zilikuja hela bila kutaja. Haiwezekani. Ajenda ni kuwa na rais unpopular. Yaani si wote mtakaa kimya, nani atamsemea? Kwa hiyo kila mtu anasema hivi, mama Dr. Samia anafanya kazi gani? Sasa sisi tunamtia moyo. Kama sasa hivi kasafiri, anatafuta, akirudi kuna mipango ya kuendeleza Tanzania. Kwa hiyo tusirudi nyuma. Nimeona na sisi simameni imara haya yanayofanyika, na mwenyekiti atasimama atasema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimefurahi nyie mlioko hapa, ndugu zangu, kazi au lengo la chama chochote cha siasa duniani. Mliwahi kusikia kuna chama kinaanzishwa kuwahubiria watu kwenda habari mbinguni? Kuna chama cha siasa kinaweza kikaanzishwa kusema leo sasa sisi ni chama cha siasa tunaombea watu kwenda mbinguni? Chama cha siasa kazi yake na lengo lake kubwa ni kushika dola, na dola ukishika uwatumikie wananchi. Ndio maana watabaki tu CCM imekaa miaka 61, ulitaka ikae miaka mingapi? Kwa hiyo ni kazi kama hizi. Diwani yule akija hapo kesho 2025, mimi mlivyonichagua hakukuwa na sekondari hapa, nimejenga sekondari ngapi sijui, watoto sasa wanaenda shule. Si unaona ni utekelezaji wa, lazima utoe mambo uliyoyafanya. Hiyo ndio siasa. Kwa hiyo sisi tuna wasaidizi wake, hatutokoma, hatutopoa, tutaendelea kusema mafanikio yanayofanywa na serikali ya awamu ya 6. Mama Samia oye! Leo hapa wananchi wa hapa wana furaha, watoto wetu watakwenda shule. Kazi yetu sasa itakuwa mkurugenzi, na wewe nimekusifia sifia sana, na mtu akitaka kukusifia anataka kupiga mzinga. Lazima ukisifiwa tu kidogo hivi kidogo naomba, au sio? Maana mtu anakuambia Amos mambo yako safi bwana, shapu dodo, kumbe baada ya hapo naomba tena. Kwa hiyo wewe mkurugenzi, sifa hizi nzuri za kumaliza mapema, sasa namna ya kutengeneza ili eneo lifanane fanane na shule sasa. Lazima atoe hela, au sio? Humu tuna njia za kupita, Kurekebishwe safi, eneo letu tulijue. Kwa hiyo hiyo atafanya mkurugenzi na meya yupo, naibu meya, kamati ipo, wataidhinisha kuiweka shule vizuri. Nyinyi wananchi lazima tulinde maeneo yetu haya. Mwenyekiti wa serikali za mitaa hapa yuko wapi? Ndugu zangu, tusidanganyane. Mtu bingwa katika wote ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Hawa jamaa ana madaraka makubwa mno, mengine hata hafiki kwa mkuu wa wilaya. Huyu ndo anaweza akajua hii shule kuna watu wamevamia, kuna watu wamehamisha bikoni, kuna eneo liko wapi. Hawa unafanya kazi nzuri, utuongoze kuilinda hii shule na mipaka yake. Tuilinde mazingira ya hapa. Kwa hiyo mimi sina jambo, na hata nilipokuwa kule nilisema, lakini mvua ikawa inanyesha, lakini Mungu ametupenda zaidi watu wa Mbezi, mvua imeacha, tumeonana tena. Ilikuwa inanyesha kule, nikaambia huku kidogo tofauti. Wakawa wanatusubiri, nikaambia basi twendeni nikawape salamu za pongezi kwa wananchi wote na watendaji wote wa Ubungo kwa kazi kubwa mlioifanya. Kama matokeo hatobadilika kesho kwa Gondwe, nyie ndio mnaongoza. Tena kwa ubora. Na nimewaambia kama kuna kautaratibu kanaendelea ka assessment ka mkuu wa wilaya na mkurugenzi, kama hiki ndio kigezo mmepeta. Ubungo oye! Basi ndugu zangu, nimesema kwa furaha kabisa, nimefurahi, naenda nikiamini Ubungo mmefanya kazi nzuri na Mungu awabariki sana. Karibu sana mwenyekiti wetu wa CCM kwa neno la shukrani.